Ya kukusanya maoni kuhusu kuongeza hatamu za uongozi kwa viongozi kutoka miaka 5 hadi 7 iliingia siku yake ya 25 na ya mwisho hii leo katika jumba la mikutano ya kitaifa KICC mbele ya kamati ya Seneti ya Haki na Sheria bungeni inayoongozwa na Seneta Hillary Sigei. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Ruga Ibal ni kwamba Wakenya na viongozi kadhaa wameendelea kupinga vikali wazo na pendekezo hilo kutoka kwa seneta wa Nandi Samson Cherargei.
Kamati hiyo ya wanachama 9 wa haki na sheria katika bunge la Seneti ilifanikisha kikomo cha kukusanya maoni ya umma kuhusu mswada huo hii leo, huku ikifichua kupokea barua pepe nyingine zaidi chini ya saa 24 baada ya kuongeza siku moja ya kusikia sauti za wananchi.
We don't have leaders. What we have are just people who are out to look out for themselves.
I want you to expunge it because it is going to affect the people.
Hata hivyo, viongozi kutoka chama cha ODM wakiongozwa na katibu wao mkuu Edwin Sifuna wamesema kuwa wabunge na maseneta wa ODM wataupinga mswada huo kwa kauli moja iwapo utawasilishwa bungeni.
Huo mswada hauna uungwaji mkono kutoka kwa seneta ama mbunge yeyote wa ODM. Tumeridhika na katiba yetu ambayo inatupa miaka 5 kama watu ambao tumechaguliwa. Baada ya hiyo miaka turudi kwa wananchi, kama umefanya kazi uongezewe wengine, upewe promotion ama ufutwe kazi. 5 years is enough for leaders to perform.
Isitoshe, naye naibu gavana wa kaunti ya Machakos Francis Mwangangi akitamaushwa na ubinafsi unaodhihirishwa na viongozi wanaopendekeza hilo.
Hiyo hapana. Maneno ya 7 term, in fact it should be 4. Ndio wale watu wako rock, wale waelewi wanafanya nini. At least we have shorter period to sort out that problem through an election.
Shughuli hiyo ya kukusanya maoni ya umma iling'oa nanga tarehe 2 mwezi huu wa Oktoba kufuatia mswada uliowasilishwa na Seneta Samson Cherargei ambaye ameendelea kusisitiza kuwa maoni ya Wakenya yatazingatiwa.
But Kenyans, I'm listening as a sponsor of the bill, and I want to insist this. This is a private member's bill.
Hatua inayofuata sasa ni kamati hiyo kupiga msasa maoni ya umma na kisha kuwasilisha ripoti katika bunge la Seneti kwa ujumla, watakaofanya maamuzi iwapo wataendeleza mswada huo au la. Ruga Ival, TV47.
Namna.